Tuelekee kwengineko ambapo tunaungana na John Wanyama katika shule ya Hill Academy. Wanyama, hujambo? Labda unaweza kutueleza hali iko vipi katika shule hiyo? Wameweza kupata wanafunzi wangapi ambao wamepata matokeo yaliyo zaidi ya alama 400?
Naam, Mashirima, vile unasikia kwamba wamekuwa na furaha, wanaimba hapa, wanasherehekea. Ukimwona mwalimu mkuu hapa, wasimamizi katika sekta hii ya elimu kutoka kaunti hii ya Uasin Gishu pia wameweza kuwekewa yale maua katika mila na desturi ya jamii ya Kikalenjin. Inamaanisha ni siku ya kusherehekea ushindi kutoka katika shule hii ya Hill School hapa mjini Eldoret. Wameweza kufanya vizuri, lakini tusikie mwalimu mkuu yuko hapa ajibu swali lako, pengine wameweza kufanya ni kivipi katika mtihani huu. Mwalimu, pengine mmefanya kivipi katika mtihani huu? Je, mmesonga mbele ama bado?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii kwa sababu kama shule tumefanya vizuri na ndio sababu tunasherehekea tukiwa na furaha isiyokuwa na kifani, kwani tukiona matokeo ya sasa na mwaka jana, wakati huu tumesonga mbele, tumeongeza mean score yetu imeenda juu as compared to last year. Yeah, kwa hivyo tunashukuru sana.
Pengine waliopata alama 400 ni wangapi kufikia sasa, na siri yenu ni ipi?
Kwa wakati huu wa sasa vile tumeangalia matokeo, tuna wanafunzi 32 ambao wamepata alama ya 400 na zaidi. Yeah. Siri ni kwamba kwa kufanya vizuri lazima kama shule mumtambue Mwenyezi Mungu, na sisi kama shule tumetambua Mwenyezi Mungu na kazi yetu tumefanya kwa pamoja, tuna umoja kama walimu na ndio sababu tunasherehekea. Yes.
Na hii shule inashangaza kwamba ni shule ya serikali, sio shule ya kibinafsi. Nyinyi mara nyingi mmekuwa mkifanya vizuri kutokea zamani, pengine mko na siri ile ambayo hamutaki kusema, ni ipi?
Siri yetu vile nilisema mwanzoni ni kumjua Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukimweka Mungu mbele kwa kila jambo lazima ufaulu. Hiyo ni siri ya kwanza. Pili, tuna umoja sana kama walimu. Board of Management wanatuunga mkono, all stakeholders wanatuunga mkono sana, hata TSC tunafanya kazi pamoja, Ministry of Education, we work together and that's why we are seeing this success.
Naam.
Yes.
Naam, Mashirima, kuna baadhi tu ya mwanafunzi ambaye pia alifanya vyema. Unaitwa nani ndugu yangu, umepata alama ngapi?
Jina langu ni Betano Mjomba na niliweza kupata alama 412 na nashukuru Mungu kwa haya yote ameninenea na kwa usaidizi wa kina Mr. Nyandusi ambaye aliweza kunipa advice ambayo imeniwezesha kufika hapa na akina Mr. Kemei na pia Mrs. Bob ambao wametupea yani support every time na nashukuru sana.
Pengine siri ni nini? Ulifanya nini? Ulitarajia matokeo haya?
Hata kwanza wakati wa Kiswahili venye tulikuwa nafanya Kiswahili nilikuwa naona Kiswahili nasoma eneo ya kwanza, sehemu ya kwanza na sielewi hiyo wakati. Sasa namuomba Mungu anisaidie kwa sababu wakati huo usingizi ulikuwa unanisumbua kidogo, na nikaenda nje nikajiosha, nikaosha uso, na niliporudi niliweza kufanya kwa utulivu na pia niliweza kupita kwa usaidizi wa Mwalimu Koros.
Naam. Wengi wangependa kujua unataka kwenda katika shule ipi, na utakapomaliza basi unataka kuwa nani katika maisha yako ya usoni?
Shule yangu ya ndoto zangu ni Mang'u High School ambayo inapatikana huko sehemu za Nairobi, na pia naweza baada ya kumaliza hiyo form 4 nitaomba Mungu aniwezeshe kuwa engineer, yani mhandisi.
Kila laheri, tunakutakia kila laheri. Pia kunaye hapa yule msimamizi wa walimu eneo hili ama ukipenda NAT. Naona kweli umevaa sinendet leo, si kawaida. Kipi kipya?
Asante sana. Kwanza naitwa Sami Bor. Niko hapa kwa ajili kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa halmashauri ya usimamizi wa shule hii, chairman of the board of management for this school, and I'm very grateful for the good work our teachers have done and for posting the best results ever. Last year, from what we have had, is that there is a great improvement from what we posted last year. And I want to attribute this to the strong management of the school, the leadership of the school, the good stewardship of the principal of the school and his teachers. They are working as a team and we are very happy about it. And we are concerned that as a country, that of course we have had the results, the top results has dropped from 435 or so last year to 428. So it's an issue of concern for all of us. However, we want to believe that our children will still get the good schools The whole year to go to those schools.
Naam, pengine Mashirima, niruhusu tu niongee na mzazi wa kijana huyu aliyepata 412. Unaitwa nani ndugu yangu? Unajihisi namna gani siku hii ya leo baada ya mwanao kufanya hivi?
Kwanza naitwa George na ningependa kushukuru sana Mungu na pia shule hii, shule ya umma ambayo imeweza kutoa matokeo mazuri. Na nashukuru, nafurahi kama mzazi kwa sababu nimeweza pia mwanafunzi wangu alikuwa hapa na niliamini serikali na niliamini walimu wa serikali kwa matokeo mazuri.
Naam. Huyu mtoto pengine ana tabia zipi akiwa nyumbani? Ni nini unafikiria imemwezesha pia kule nyumbani kufikia penye yako sasa?
Ni walimu na shule kwa kuweza kumkuza hadi kiwango hiki.
Naam. Naam, Mashirima, sijui kama niko na muda bado. Ndugu yangu njoo hapa pia, naona wewe umeweza kujiwekea haya maua. Nini hasa wewe unasherehekea siku ya leo? Mliyatarajia matokeo haya?
Kujiandaa vyema na vile mwalimu mkuu alivyosema, Mungu mbele, na nimefurahi. Mimi ndio msimamizi wa darasa la 8 mwaka huu, na tulikuwa na changamoto, lakini changamoto hizi tukiweka Mungu mbele tumefaulu kufika kiwango hiki, na nimefurahi furaha ambayo siwezi sema kwa watoto 246 upate mean grade karibu 370 ama 80, si rahisi. Na nimeshukuru kwa wale wote ambao wamekuwa katika kazi hii ya kutuunganisha sisi, na hizi zote ni kulingana na integrity, na uongezee na management na uongezee na leadership. Ukiziambatanisha zote tatu imetuwekeza kuwa hapa. Walimu wamekuwa katika kipaumbele kutuunganisha sisi, wazazi wamekuwa mbele, na nimefurahi na sikui na majuto ya kusema nimekuwa katika shule hii. Ninafurahi sana na niko katika leo sioni kama nitalala ama nitalala, lakini ni furaha. Asante. Asante sana.
Naam, Mashirima, vile umeweza kusikia. Naam. Naam. Naam, Mashirima, vile umeweza kusikia ni kwamba pengine wao wako na furaha. Mwalimu anasema kwamba hajui kama hii leo atapata usingizi, kwani ilikuwa imemweka katika hali ngumu sana akifikiria yale ambayo umeweza kupata siku hii ya leo. Mwalimu, pengine unasema kuna nini? Mmepata alama ngapi?
Nashukuru sana Mwenyezi Mungu. Vile nilisema hapa awali, wale wamepata 400 sofa tulikuwa tumepata 32, lakini kufikia wakati huu wamefika 40. Yeah.
Naam, Mashirima, hiyo ni furaha tu ambayo walimu hapa wanasema kwamba wameweza kufanya kila wanaweza, lakini wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo wameweza kupata kutoka eneo hili. Mashirima, bado tunatembea katika shule nyingi na nyingi, tutakuja kwenu kuwapasheni ni yapi ambayo yanaendelea na sherehe za matokeo haya. Kwenu studio.
Naam, shukran Wanyama. Bila shaka napenda kwamba kuna mwanafunzi mmoja hapo ambaye ni mkweli, ametuonyesha kwamba si kuwa yeye ni kama pepo vile, yeye ni binadamu. Manake amesema wakati wa mtihani wa Kiswahili ilifika wakati ni kama alikuwa anaona giza na alikuwa na usingizi, ikabidi atoke ajimwagie maji.